Talking of politics, msee mmoja amemake headlines, of course, ni nani, Sifuna. So Sifuna kuna vile alibaki ameishia. Ilikuwa ni Tuesday night.
Citizen.
Yes.
Citizen.
Citizen.
Yeah.
Citizen.
Tuesday night alienda pale Citizen na hakucheka jo. Alibaki ame unleash. Na one of the parties ile ali unleash on ni ODM. Na ODM kuna raya zishanisikiaga nikibonga. ODM for a very long time, Kibaki na Uhuru hakuweza kuexpose ODM for what it is.
Yes.
Mse ameweza kutuonyesha what ODM is ni Samoei. 'Cause siku hizi ukiniuliza hii party, ilikuwa ile party ya oh, watu wanafaa kuandamana, oh, sijui article 34 of the constitution says this. Ira ilienda pale ikasema jo ODM yenyewe saa hizi hakuna kitu moja, like no one understands ODM. Wacha tumsikize.
Is ODM headed in the right direction with the current arrangement and the current status?
Let's just say that there's a lot of confusion. I have told my party leader that there was a time when it was very easy to be SG of ODM. You would wake me up in the middle of the night and ask me anything, because what we agreed is that you can compromise on tactics, but you can never compromise on your values. There is things that ODM stands for. If you woke me up in the middle of the night and asked me my position on devolution, my position on rights under Article 37, for instance, I would give you an answer straight away. But right now, there is a lot of confusion because I come to these shows and to the media and in those public barazas, and I struggle to explain that we're the same political party. Then you will see a member of ODM who maybe used to hold a premier position, now is a cabinet secretary, say the exact same opposite. It leaves our support very, very confused. And I want to apologize to members of ODM today for all the confusion we as a leadership have caused, because
Yeah, nasikia.
It is hard to defend this shit.
'Cause yes, ODM ni confusing sana.
Yeah.
'Cause hizi raya zinasema zina believe in human rights. Ojwang ni mjaka jo. Ojwang alitolewa kijani, kakuja kadedishwa Nairobi, si ndio? Ametolewa kwa stronghold ya ODM. Hizi raya zilikuwa 100% sure. Wanataka kuniambia Raila hakuwa anajua that nani anaitwa nani?
Like that.
Lagat just step aside, ameenda leave. Wanataka kuniambia Raila hakuwa anajua hivyo?
Alikuwa anajua you guy. Alikuwa anajua.
Macheki.
Anamezea.
So what does this party stand for? Like mna stand for nini? Alafu hii raya moja ndio inafightiwa kabisa. Umenotice saizi like Sifuna ni number one enemy. Na hii tu ndio raya at least inasema kile hawataki kusikia.
Yeah.
Yeah, the
The unpopular opinion.
unpopular opinion. But of course nyinyi watu wa mlima. So nyinyi hapa ndio mnatoa zile za sisi tumekuwa tukijua from day one.
Tumekuwa tukiwaeleza.
Kuwa ODM ni
Tumekuwa tukiwaeleza hii chama.
Ah, man.
tumekuwa tukisema.
One dangerous, one dangerous man.
You got, you know.
Wanasemaga hivyo. Hii chama ya one dangerous man.
Au nakuwa ile ukiandika Raila alaya. Nakumbuka hizo?
Yeah, I lie from the yeah.
Ukiandika hivi.
Ai,
Yeah.
Yeah.
wasafiri wamefurahia sahii. Lakini wacha tusikie mtu wa Kabete.
Ni peeling back ilikuwa inaitwa hiyo book.
Peeling back the mask.
Peeling back the mask. Yes. Ile raia sio ya kawaida. Inaitwa nani?
Migona
Miguna, Miguna.
Megona.
megona megona megona.
Miguna, Miguna.
Yeah.
So yes, it's a sad reality, but watu wameanza, it is because country ilikuwaga divided, eh? In 2013, in 2017, yes.
Kwanzia 07.
Tuseme 07, 07, tuseme there was need for nini, after the bloodshed, eh? There was need for peace and structuring a government of coalition, because it hapo at least kulikuwa na truth.
Yes. Yes.
Ni aje mi nimesema nimeibiwa na ni wewe umeiba. So kukaitwa mediations na stuff like that. I think hapo ndio Raila alijua, oh, so I can become a mediator in future. In 2013 hizi raya zilipush without him, si ndio?
Yeah.
2017 ndio akaingia kwa scene because nani needed to clean his legacy. Anaitwa nani? Uhuru. So he called the mediator Baba. Baba yenyewe, your handshake was, yeah. It was a good handshake. So akakumbuka, oh, ni kusalimiwa tu. Unajua si vile tu tunapitianga tukisalimia raya za kawaida. Pia nani wakaona, oh, ni aje naweza kusalimia pia next time. Ruto si alitumia tu hiyo kadi. So ikakuwa this is a party of sellouts. At first wase wakujam sana because unajua alikuwa na hind Behind politics, eh. Alikuwa anachukua tu sufuria anaweka kwa kichwa, and then anaingia gava, anaambia, "Niaje, asanteni kunifikisha hapa, Sasa nitatandika huyu mtu vile."
Mm. Dialogue.
Anaitwa statesman.
Mm.
Unajua ni zile vitu yakienda pale akidecide what nini chenye ile role atakuwa anacheza.
Mm.
It's about him,
Yes.
Mm.
Yeah.
it's not about the people wenye ameshinda nao kwa streets.
Mm. Mm.
So now hii part ingine ya nini, kuna wale wase walikuwa wanasema even it could have happened way before the Gen Z maandamano because there were these NADCO agreements and stuff.
Yes.
Na unapata akina Kalonzo na Eugene were not satisfied because ule msee mwenye alikuwa, it was ODM, then hizi raya zingine zitakuwa factored in baadaye. That is why you saw the rift between the Karuas, because Karua ni yeye alianza kudecamp, and then you saw Eugene and Kalonzo. There were plans to join the government, they were not included. So hii raya vile the fact that kulikuwa na this Gen Z movement, ikakuwa this is the perfect time, wacha niingize agenda zangu, nikule nishibe, tungojee another political turmoil.
Mm.
So amekuwa akiuse wase
Mm.
Yeah.
na it's a high time that saa hii hakuna ile nini, going back to the politics za watu wangu ni aje, saa hii wase wataona ni aje, we are not going to support your ideas anymore.
Mm. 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 Mm.
We see you for who you are and we've peeled back the mask.
Wacha tumalizie na hii nini ya umse.
It is very difficult now to discern the position of ODM on major issues. And that is the biggest sadness, because it should be easy.
That's an interesting.
It should be easy when a member of ODM proposes a bill saying, oh, we want to limit the rights under Article 37. What is ODM without Article 37? What is ODM without street protests? What is ODM? ODM is a movement that has been built on the strength of the people. So you cannot be the ones telling us today that, oh, you are sponsoring a bill to limit the rights under Article 37. We swore to this constitution. And that is where confusion comes in for people like me, because I now can no longer pronounce myself authoritatively on the position of a party when it comes to the rights under Article 37.
Yeah, so nakuga article 37 unajua nabonga juu ya nani?
Mm. Passaris. Mm.
Passaris jo. Passaris aliamua kutwaki.
Alichoma jo.
Twakia jo hiyo article 37.
Alikachoma kukachoma.
Yeah, na hiyo bado iko wanakalamba vile inafaa jo, hawatakagi kujua.
Lakini alitoa hiyo kitu ama bado iko? Nilisikia alitoa hiyo. Oh, anakalamba. Oh, Passaris naye kukalamba.
Nacheki cause ye mwenyewe hakujoin hiyo party juu alikuwa na believe in it.
Mm. Mm.
Alijoin cause alikuwa anajua kushinda nayo itakuwa rahisi.
Rao atamsaidia ya. Mm.
Nacheki, but angekuwa na ijoin on the principle ama on the nini that angejua hii party without demonstrations hiyo party hai exist.
Nairobi ya. Mm. Mm.
Unajua hivyo?
Mm.
I think kisha nini with time, like hiyo fan base ama nini ilienda piki, inaitwa nini, ilienda piki ikipendwa juu sasa walikuwa wanachukua hii inatufaitia kwa streets. Nacheki iko on the outside kama sisi.
Yes.
So the fact that sasa saa hizi ni upumbavu sana.
Imechoma Rao, unajua nini, Rao alikuwa kwa TV. Ilikuwa ni on Monday. On Monday night in TV.
Yes. Yes.
Rao akasema wako ndani ya broad based mpaka 2027.
Yes.
And then Raya jana ikaenda kwa TV ikasema ajui position ya ODM. So ni kweli watu wamechanganikiwa. Watu wamechanganikiwa sababu alisema hiyo 10 point agenda.
Yeah.
Agenda number 1 ilikuwa abduction ikihappen tutatoka kwa serikali. So nilisikia vile alikuwa anaguzia hiyo story, anasema Ojwang alidedi manze. Majenzi ndio hao wanauliwa kwa streets, si bado tuko ndani ya gava. So tutawasikizaje?
Yeah.
Sifuna amekuwa place mbaya you guy.
Yeah.
Amekuwa place mbaya sana na Rao. Juu ni kama yeye na Rao wanaongea vitu mbili hazipatani. Mm.
Na nani na who's the spokesman?
Mm. Walikuwa wanasema ni Sifuna ndio hata Rao mwenyewe unaona blunder Rao huwaga anafanya, anasema tuko ndani ya serikali lakini msimamo ya chama mtajua kutoka kwa
Si alisema is the spokesman of the party. Yeah.
So spokesman akikuja akibonga every time anaulizwa lakini mbona Rao amesema? So ajui kujitetea.
Juu kuna time there was a section of nini, the favored wale wase wali crossover, eh?
Mm. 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 Mm.
Yeah, walianza ni kama ku look down on Sifuna, and Rao alitokea na akadefend, akasema any Any stand inataka kuwa communicated to the public regarding matters ODM should be communicated through
The SG.
Yeah, the SG.
Yeah.
Lakini wanamruka wote.
Yeah, ni akasema ni ako na powers.
Hata akina Wanga wanamruka.
Hey, wale saizi unajua wako na nini?
Ai, ai. Wanga si anarudia anasema sisi tuko ndani katika, si nusu.
Yeah.
Hatuko ndani ya broad based ati kando kando, tuko katikati ya serikali.
Yes.
And then sasa Sifuna ndiye anaitwa kwa TV. Jio ndio waga anatokea asubuhi kwa TV. So every time ananyoroshwa you guy. Every time ameenda Citizen ni maviboko tu. Juu saa hawezi jitetea.
Yeah. Yeah, so hata ndio nini mkisema juu ya kufightiwa, hii ndio kitu Alai alikuwa ameandika, Sifuna has two problems. In fact there are three. Sikia hiyo jo, Sifuna has two problems. Kabla itype, in fact there are two.
Akamention ingine.
Then nikaandika, he chose Yvonne, his playmate, to interview him because he knows such an interview would be shallow. Then akaendelea. Secondly, he's bitter with Ruto because the president refused to pay him 50 million shillings he demanded to be part of the broad-based government. Sawa. Alafu ikakuwa, why should Sifuna be paid to support an idea? Anyone loyal to money isn't loyal to any cause. Then akaendelea, thirdly, he thinks his primary role is oversighting Ruto and bitching over him 24/7. He has never seen anything wrong with the Nairobi City County government. Only fools interview some of these people. Just complete fools. Yvonne Okwara, you can do better. Next time akikupigia Kwara.
Kwara.
Yeah.
Alai wachane na ukwara bana.
So mnachekiaje? Mnaona Sifuna aliitisha 50 M jo. Pia mimi jo Samoei niachie tu kitu tu nitukane. Unajua mimi hata leo ile siku tuna record hapa kuna nani ile Raeli tweet straight from Lusaka juu yangu jo. Unajua ile Raeli iko Lusaka jo.
Gaitho.
Yeah, unajua ile Raeli iko,
Oh.
Oh,
Oh.
ile Raeli iko Lusaka jo. Ile hepaga Kenya.
Na mbona alikuwa anasema kuna picha alipost nikaa kwa Kenya juu kuna mtu alimwambia tunajua umejificha Zimbabwe.
Iko Lusaka.
Akasema Zimbabwe ya mamako. Alikaweka picha ingine hapo ni kama ako kwa shamba ya mandizi.
Yeah.
Si go live tu.
Siko iko shamba mandizi iko Lusaka.
Ako ndani ya shamba ya mandizi. Si alipiga picha ako ndani ya shamba ya mandizi. Raia zikamwambia tuoneshe hizi mandizi haziko Zimbabwe.
Si mandizi.
And then pia Moses Kuria pia alituambia. Asilisikia vile Moses Kuria alisema?
Yes.
Alituma na maka kwa madhake. Akaambia huyu alihama.
Yeah. Yeah, kwa sasa mnachekio ilikuwa Francis Gaitho, retarded bastard and illiterate wanker mwafrika being schooled on his inherent stupidity. Niko like, I'm a wanker but I'm not illiterate. Like, why? Cheki, let's keep it factual. Eh? And you can't wank if fuck is involved.
Yule kwa issue gani?
Ilikuwa kwa Twitter. Raya fulani kwa sema iko nini podcast. Mwafrika, seen your videos on Kasongo and KK of late. This is Ruto's playbook. Stop attributing morals and a sense of justice to that butcher. He's a soulless goal. Only rationale to his actions are the steps indicated. So kulikuwa na hiyo story ile, so ira yako imetweet hivyo.
Okay. Ilifanya nani?
But sasa ndio ira ingine ikaniita illiterate wanker. Alafu niko sasa najua mimi kuwa napenda kuwank, lakini sasa ukisema sijasoma, sasa how will I type Pornhub na sijui kuandika, sijui kusoma. Yeah, so alafu kuna raia comment kama Mwafrika is a government stooge, a very emotional imbecile.
Okay.
Alafu mimi najuaga mwanga na zile za ovyo. Nikamwambia now learn how to spell imbecile, you dumb fuck. Alafu kuna boy akauliza, hey Grok,
Okay.
My God.
is Mwafrika government stooge? So nimeitwa government stooge and but wacha to go back to anaitwa nani, Sifuna.
Okay.
Iko Nini. So nimeinterrupt show kukupatia some good news. Are you in the UK? Are you in Canada? Are you in Europe? You know what? Good news. Lemfi imefika jo. So ukiwa masai za US, ukiwa UK, ukiwa Canada, ukiwa Europe, bado unaweza baki umetuma pesa through Lemfi. Na usisahau Lemfi kupatiaga the best exchange rates, na pia ile story ya $20 cashback on your first transaction ile iko equivalent to $100, hiyo bado iko. So unangoja nini jo? Usisahau tumia promo code IKONENE. Yes. Alafu pia kitu moja inanibamba saizi juu ya Lemfi ni the fact that si lazima ubaki umeseti do kwa your mobile wallet, unaweza baki umetransfer do direct from your debit card ikikuja. Alafu the exchanges themselves zinakuwaga instant. Alafu saizi pia kitu mushinaga nikiambia wasi wako US, jua still unaweza lipa bills za maparo ka uko majuu. Unaweza aje? Cause till numbers Na pay bills pia ziko supported na Lemfi. So nangoja nini? Baki umeinstall Lemfi. Yes. Na umesikia vile nimesema US, UK, Canada, Europe. Chukueni Lemfi, chap chap. Kauko Dubai, masai za UAE, Lemfi ina come soon. Alafu msisahau jo kutumia promo code IKONENE. Unangoja nini? Lemfi, international payments for everyone. Let's go back to the show. Sifuna, I think yuko stuck between a rock and a hard place. Because ini raya inajua what's happening on the ground. Yameamua hata ingiza kichwa yake kwa haga ya ODM ama haga ya Raila, si ndio? Hata keep ears outside.
Yeah.
So keep ears outside, unacheki kwa ground wasa wamekasirika. And this time it's different. This time is baba amesema tuende, wacha tuende. This time raya zinauliza kwani tunaenda. So yuko stuck between your rock na hard place. Raya kaki na Alai unacheki inasema that why should Sifuna be paid to support an idea? Anyone loyal to man isn't loyal to any cause. You're not loyal to any cause. Ulikuwa unatuambia hapa vile Ruto atakuwa akituibia.
Yeah.
Alafu all of a sudden ile time uko na kesi ya land unasema Ruto ni mweupe kushinda pamba.
Yeah.
Unacheki? Like hakuna kitu unatuambia. So I think Sifuna yuko na hiyo shida.
Atoke tu kwa hiyo chama, you guy. Sifuna akitoka kwa hiyo chama, I think anafaa kufuata vile Babu amedu. Babu ako chini ya maji. Atakaki kuwa associated na ODM siku hizi.
Yeah.
Ako chini ya waba because Sifuna mimi naona kakiendelea kunuka atablemiwa.
Yeah, 'cause kuna
Yeye ndiye atablemiwa kwa hizo vitu zote.
Yeah.
Sababu Rao vile tu Rao waga atashika raia zake and then aseme hiyo mkataba ilisainiwa na nani? Si ilisainiwa na SG wa chama. Sasa endeni mmuulize kuhusu 10 point agenda. Sasa unajua Sifuna atabaki anakaa karasa fulani because unajua ndiye alisaini hiyo kitu.
Yeah.
Yeah.
'Cause hata alikuwa quoted, for the first time people are not scrambling for ODM ticket. Ilikuwa ni Sifuna. And this is actually true. Mimi Urayas najua nimekuwa nikisema let's keep Nairobi ODM and UDA free. If we are to keep ODM and UDA away from Nairobi, Kenya itaanza kudevelop. Unajua hivyo? Because wasota una how Nairobi is going to change if it's not run by tribal politics na hizi ma tribal deals. Unajua kila kitu hapa ni tribal. Kuna kitu moja ile nani alisema, Matiang'i. Mnajuaga mimi sikuwagi fan wa Matiang'i, but when he says something that makes sense, Raila alisema na no one wants the government to cook a million chapatis. Unajua hivyo? Hakusitaki gava itupikie chapo.
Nataka
Create, unajua hii Nairobi kuna enough jobs zinaweza creatiwa for a lot of Kenyans.
kibao.
The only nini, wewe unacheki kama museum peke yake, ghost workers walilipwa 490 million. Hiyo ni museum. Sasa we try kuimagine Nairobi County. Na Nairobi County ndio ilikuwa the origin of ghost workers. Unakumbuka? Hapo ndio tulianzaga kujua kuna ghost workers.
Tulijua Ghost Workers Nairobi Kanjo.
Yeah, you go unatembeaga hivi unasikia tuka kitu, hey, nini hiyo? Kumbe ni ghost worker. Ni ghost worker amekuja kuokota salo.
Ni ghost at work.
Yeah.
Ay, ghost.
So you can't nini. So ODM, I don't know. I don't know what kusema juu ya ODM, but
Yeah. Because hata he went further and said, the Gen Zs, I think ile kitu ilifanya nini wasee wajam sana kina Alai, because Alai unajua kitu kihappen ye uangalie yo ndio ukondolewa macho.
Yes.
yeah.
Where have you not tweeted? So alisema the Gen Zs wangemaliza kazi.
Yeah.
Kazi gani? Sikutoa huyo mtu. It's a national duty. It's first nini, one term and two term are all articulated in the constitution. Yeah. So I think hizo ndizo zilifanya nini raya za ODM zijam further.
Yeah.
The beneficiaries.
Raya za ODM, juzi nimeona Rao you guy kwa press conference. Nimeangalia zile raya ako nazo, nikajiuliza kwani watu wake wa ODM waliendaga wapi? Unajua hakuwa na Mbogi.
Yeah.
Alikuwa na Alai, ako na Sama Tandi, and then kuna Matakwei, unajua hawezi kosa.
Gun.
Guna hawezi kosa. Alikuwa na wasee kama watano wa sita. Juzi tu ka press conference fulani. Ni kama watu wake pia wa ODM huko Ocha wanacheza chini. Sababu sijui kama kuna clip fulani ya mother fulani alipeleka salamu za Rao Nyanza. Uliona vile alitolewa mbio?
Nilicheki kitu kama hiyo.
Alienda kusema ati asanteni sana. Alibonga tu vizuri, watu wametulia. Warambe akatoa do yake, lakini vile alisema unajua nimekuja sasa na salamu za baba. Hapo ndio mahali mambo ilia.
Ndo akaanza kuwa round.
Hey!
I think ilikuwa Teso. Ilikuwa Teso.
Hey, ilikuwa teso hizo area.
Yeah.
So hao watu wake naona ni kama wameanza kusoma ground. Ukikam na hiyo vibe ni kama huko mashinani ni
Yeah.
Yeah.
kama inakuwa rejected. Inakuwa rejected kabisa. Juu hata niliona pia wife yake Ilikuwa ni jana ama ni juzi? Wife ya Rao.
Yeah. Ah, Migori, ilikuwa Migori, ilikuwa like last week. Ile ilienda kahekolio.
O ile alianza kuambia wasee.
Yeah, ile alisema atatoka hapa anajua mahali amepark
Eh, nimetoka
Ile alianza
ndege.
ndeka.
kuambia wasee wasimleteza ovyo kwa stage.
Eh, najua pale nimeweka ndeka. Ndeka ni ndege yangu jo.
Yeah.
So I think hiyo mbogi ya Rao inaenda ikimtoka. Pole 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 pole. Vile babu alimtoka na watu kadhaa, si babu peke yake. Sasa Sifuna akimtoka you guy, Rao atakuwa mahali pabaya. Juu Sifuna naye udefend hiyo chama.
Yeah. Yeah, Sifuna nakwaga yo defend sana yo chama, but saizi wako stuck in hiyo situation whereby hawezi play both sides. Like for a very long time Raila ameweza kuplay both sides, but saizi raya za saa hizi zinaangalia.
Yeah.
Alafu unajua saizi news ni instant. Like kitu ina happen, tunabaki tumepata the news, alafu we can analyze it instantly. So ukishinda ukituambia that the government is doing well, alafu sisi tunaona hizi ma luxury, 'cause pia hizi raya unachekika hiyo story ya State House. Like one minute hii raya imesema ina reduce budget, alafu inaenda up ikitumia 7 more billion.
7 more billion.
Najua that's so much money that can bring so much change to this country. Why? 'Cause unataka sijui State House hii ikae vizuri. Kwa nini inafaa kukaa vizuri? Mnafaa kuwa you are working, you are so busy mpaka hata huwezi angalia kaa inakaa vibaya. Unajua hivyo? Uko busy working.
You guys saw the nini, is Botswana a rich country?
Yeah, Botswana iko rich.
It's better.
Yes, it's richer than Kenya ikikam to population wise, because I think wako na population yao ni 10 times smaller than Kenya.
Yeah.
Na wako na kado, so
Ulicheki nini? Tulikuwa kwa hiyo documentary yao ya nani ya The African Perspective, eh? Uliona hiyo State House?
Yeah.
Eh.
Ya kiraya.
Ilikuwa simple, yeah.
Nauliza hapa ni cause inakaa nini hizi ma old buildings like NSSF and stuff like that, eh? But it's a country that's ready to work for the people.
Yeah.
And I didn't look at it nikaona, by the way, I say like at the president anafaingia pale na Duracoat na sofa sets na curtains za Egypt.
Yes.
No, but ulikuwa unasikia hii raia ilikuwa inasema ni aje, like these things need to work.
Yes.
Unajua si ati I need to be in a presidential palace.
Yeah, 'cause hapa Kenya I think ni luxury.
That's the difference.
Like I think Ruto saizi imefika level haezi guza kitu broke. Like hata saizi ukimvalisha shati ya kawaida, hiyo raya jo italia jo nini jo. Nacheki ita.
Amezoea raha you guy.
Yeah, saizi amezoea.
Kuna raya zake zimezoea ndege, nasikia siku hizi wakienda mkutano.
Kula upepo.
Yeah.
Wanakula upepo hapa nje you guy. Nasikia siku hizi hizo empowerment.
Inaitwa Sky Team. Tuliambiwa inaitwa Sky Team. Oh.
Mkiona helicopter ka 13, jua Kindiki yako with. Kila raia anakuja na helicopter yake. Mnaachana hapo. Hii ni aje? Tukutane wapi? Oh, sema chako sawa basi. Vile mnaachanaga na maarifu na ndae. Sasa hizo raia zinaachana na mahelikopta.
Yeah.
Niliona tu msee akipiga mapicha vile wana roll kwa hizo empowerment.
Yeah. So and pia kitu moja ile umsali bonga juu yake of course ni Gachagua. Kuzajua Gachagua pia alitoa out of all the candidates I think I'm the best chance to become president. Hafu akasahau of Mlima. But so acha tusikie vile hii raya ilibonga juu ya Gachagua kukuwa president, eh?
Former Deputy President Gachagua?
He is impeached. He cannot run. I don't understand why people talk about him as a viable candidate. The constitution says once you are impeached, you cannot run.
As kingmaker? Is he someone you would work with?
I don't know about Kingmaker. Let me tell you about me, my view of Gachagua as in terms of value proposition. The value proposition for Gachagua, for me, from an ODM perspective, is that he is taking away votes that helped beat us in 2022. For as long as he's taking away votes from Ruto, I don't care where he takes them. He is not giving William Ruto. Are you getting my point? Because for me, I still believe ODM has the best chance. If Yvonne, Raila Odinga were to get the exact same number of votes that he got in 2022 in 2027, and William Ruto loses Mount Kenya, Raila Odinga will be president. That's
Yeah, umesikia? So hiyo ndio
Hiyo bado hiyo raya vile ulibonga tu. Like masikio tu ndio iko nje. Hii part ingine, hizi part zingine zote ana play safe.
Yeah.
Yeah, but ni ukweli, no one cares, no one cares, Rigathi, truthful man, eh? Sahi like msee yote mwenye anatoa nini, mwenye anatoa vote Pale kwa Kasongo is doing the Lord's work, as they say.
Yeah.
But na pia raia yenyewe inajua like hayuko viable.
Ati front runner.
Si alisema if they choose, if they see fit, if they see another candidate fit to lead, I will back.
Him 100%.
Yes. 100%.
Yo, I will back him 100%.
The mission is one term.
Ni the fact that he knows he's impeached. Yeah.
But target yake unajua si kuorezo.
Yeah.
Target yake anataka DCP kuwe chama peke yake kwa mlima.
Kwa nini? Kwa shareholder.
Kwa mlima because ikiwa chama peke yake then atakuwa na kapower pale parliament.
Yeah.
Yeah, watakuwa kivuruga.
Atakuwa kama Kalonzo vile ako na Wiper, Raila vile ako na ODM. So yeye hata akibonga hivyo, nimemsikiza mara mob sana. Yeye focus yake iko DCP i take over because anyone mwenye anaonekana ni kama hayuko kwa DCP na ni msapere, you guy, hiyo raia inamnyorosha jo. Haicheki na inamnyorosha kumnyorosha. Na hizo ndio siasa tunataka kumaliza. Tunataka watu wa run na chama zote inject. Kama unaweza chaguliwa, sababu inaweza kuwa labda wewe upendi vile Sifuna amesema, labda upendi Gachagua, that's why hutaki DCP, lakini wewe ni msee mpoa.
Yes.
So hizo siasa mimi naona watu wa mlima wakizimaliza inaweza kuwa fresh mbaya.
Yeah.
Wasichague sababu ni DCP because hiyo ndio nia ya Gachagua.
Yeah. I think saizi msema hata nasikia hiyo raha imekuwa ikiintroduce wase. Oh, this is your next governor. Ule mwingine alisha.
Anaitwa Gakoya.
Yeah.
Hizo ni endorsements.
Huyu ni Gakoya.
Yeah.
Sasa huyu atanyorosha Nairobi. And then nilikwambia alikuwa area ya KJ.
Yeah.
Vile KJ atachukulia hiyo story. Alikuwa area ya KJ Dago.
Yeah.
Si mnajua hapa hakuna mbunge? Ama hamjui hapa hakuna mbunge? You guys ashaanza kutoa hizo. Si mnaelewa hapa hakuna mbunge?
Oh yeah.
Kwa hiyo nataka muangalie huyu kijana.
Yeah.
Muone vile tutafanya naye kazi. Ameanza kuleta hizo politics za kutembea. Na by the time tunafika 2027, you guy, Gachagua atakuwa anatembea na mbogi ya maaspirant zaidi ya so tatu.
Yeah. Yeah.
Sababu maaspirant wengi wale wanataka maeria kama for example hapa Kikuyu. Kikuyu pia nilisikia akisema pia iko
Pia upe huko nini?
Yeah, oh, yo area Ishongwa. Yeah, because Kikuyu iko.
akisema huko hapa sasa ni kuchagua tu mwenye tunataka. Lakini tunajua iko hakuna so yeye ni kama nia yake anataka hizo area zote.
Anataka kuwa nini, kuwa party leader wa
Yeah.
Anataka kuwa party leader wa DCP and then that way atakuwa na power ya parliament. And then akiwa na power ya parliament ataweza kunegotiate na president because atakuwa anamwambia the same thing Rao anadu.
handshake. Yeah.
Si hizo vitu zinapita bunge ni sababu ya wase wa ODM.
Yeah, yeah.
Si Ruto anaambia tu Rao ni aje nahitaji numbers pale bunge. So atakuwa anaambia Gachagua hivyo, na hiyo ni kitu mbaya. Wacha kama yako impeached akae tu home. Anaweza saidia kutoka Kasongo lakini asikuwe na hiyo power.
Yeah. Hiyo raya nisikia akisema I'm the best candidate to be here.